Job alianguka katika mikono ya shetani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alianguka katika mikono ya shetani. Inali Job before alikuwa anaishi vizuri, alikuwa na watoto, alikuwa na mali, alikuwa na kila kitu. He has everything, a good way that people can see. Bwana Yesu asifiwe. A good sons and a good daughters. But Satan destroyed the life of Job. Amen. Na Mungu alimwambia shetani ya kwamba just test his faith, but usimuue, usimwangamize. Bwana Yesu asifiwe. Shetani aliharibu kila kitu ambazo Job alikuwa nayo, aliharibu. Bwana Yesu asifiwe. Hadi Job alibaki akiwa peke yake, marafiki walikimbia, mkewe aligeuka, Job alibaki akiwa peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Na Job alikuwa kwa mikono ya shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kila siku matokeo ilikuwa inatokea. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wako wamekufa, sijui what imeharibika. But I want to tell you, kwa hiyo shida ambazo unapitia, Mungu ako na sababu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengi mahali hapa walianguka kwa mkono na shetani. Kila ambacho wanafanya inaharibika, inaharibika tu. Bwana Yesu asifiwe. Ulianza na biashara iliharibika. Bwana Yesu asifiwe. Ulipata ndoa iliharibika. Ulianguka kwa mikono ya shetani. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana leo hii wengi wanafanya kazi but hakuna faida. Bwana Yesu asifiwe. Yaani you are just walking blindly. Amen. Amen. Ukianguka kwa mikono ya shetani, wapendwa, au hakuna kitu kizuri utakaona katika maisha yako, hakuna kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza omba but uko kwa mkono ya shetani. Unaweza hubiri lakini uko kwa mikono ya shetani. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana leo yetu wahubiri, ukiangalia nyuma yao kuna kelele. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia nyuma yao kuna changamoto ambazo wanapitia. Amen. The devil is a liar. Bwana Yesu asifiwe. The devil is a liar. But this morning, I want just to remind you, I want just to give you a tip that Almighty God is still God today and forevermore. Almighty God, He will deliver you from what you are passing. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Ukianguka kwa mkono ya shetani, hata mhubiri aweke mkono yake katika kichwa chako, hakuna faida. Bwana Yesu asifiwe. But Almighty God can use you. Almighty God can give you whatever you want. Almighty God can deliver you from those Egyptian people. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yeye anatengeneza njia pasipokuwa na njia. Kuna wakati alitengeneza njia jangwani. Waisraeli walimgeukia Moses, walimwambia Moses, "Moses, why? Mbona ulitufanyia hivi? Kule tulikuwa tunakula vizuri, tulikuwa tunalala, tulikuwa tunaoga, but mbona ulitufanyia hivi? Mtakufa hapa sisi wote." Bwana Yesu asifiwe. Na Moses aliona kama burden. Alimgeukia Mungu. Alimwambia Mungu ya kwamba, "Mungu, I'm tired with these people. These people, they were about to kill me. These people, they were about to harm my life." Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu ako na sababu. Amen. Tell your neighbor, Mungu ako na sababu.
Mungu ako na sababu.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo yako ni kidogo tu, kwa sababu ya Hana ilikuwa wasi. Kama kila asubuhi watu wanakucheka, kila mara watu wanakucheka. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda sokoni watu wanakucheka. Yaani historically watu walikuwa wanajua story ya Hana. Hana mtoto. Bwana Yesu asifiwe. But hiyo yako ni kidogo. Amen. Hiyo hata kama ulikuwa unakula mboga kila siku kila mara, hiyo yako ni kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Amen.
Hiyo yako ni kidogo kwa Mwenyezi Mungu. But kula mboga leo hii.
Kwa sababu Mungu ako na sababu ya kuinua kwa kiwango kingine. Bwana Yesu asifiwe. Ukianguka kwa mikono ya Mungu, lazima Mungu apate kubadilisha, lazima Mungu apate kuinua katika kiwango kingine. Bwana Yesu asifiwe. Ukianguka kwa mkono ya Mungu, hata kama unaringa, Bwana Yesu asifiwe, unaringa ndani ya Mungu, lazima Mungu atende jambo katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Amen. The story of David. The story of David. David mara nyingi Mungu alikuwa anamwinua. Mungu alikuwa anamtumia. Bwana Yesu asifiwe. The God was using David. Wakati alienda kupigana na Goliath. Goliath alipata kujisifu, alisema ya kwamba sasa huyu katoto hivi, huyu atanifanyia nini? Bwana Yesu asifiwe. Huyu kinyangarika atanifanyia nini? Huyu ni kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Na Daudi alipata kusema ya kwamba wewe unakuja kwangu na silaha na nguvu zako, but mimi niko na Mungu nakuja naye. Bwana Yesu asifiwe. I have somebody that can use me. I have somebody that can destroy everything. Bwana Yesu asifiwe. Na alitoa zile vitu za vita, aliweka chini. Alisema ya kwamba hizi vitu ni zito, siwezi enda nazo. Aliweka chini na alisema ya kwamba I want to face this Goliath with my God. Bwana Yesu asifiwe. Goliathi alijaribu kwa sababu alikuwa anaona mwili, ako na mwili ni mrefu zaidi, watu walikuwa wanamuogopa zaidi. Waisraeli walipomuona walianza kutetemeka, wanarudi chini, wananyenyekea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu wetu ni Mungu wa ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni Mungu wa ajabu. Daudi alipomuinua Mungu wetu alimuua Goliathi. Bwana Yesu asifiwe. Na mark you know that Goliath pengine alikuwa anakula tu, alikuwa anakula tu. So kwa vita ndiyo alikuwa anatoka. Bwana Yesu asifiwe. Pengine yeye kila asubuhi anakula tu, mchana anakula tu. Amen. For preparation of the battle. Amen. Lakini Wafilisti walipoona ya kwamba Daudi ameua Goliathi, walianza kutetemeka, walikimbia. Amen. Amen. Watu wako wale ambao walikucheka watakuona kama unaenda kwa kiwango kingine, wataanza kutetemeka, watasema ya kwamba utuambie tu Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Utuambie tu. Wengine watasema ya kwamba pengine alienda kwa mganga. Amen. Lakini mganga mwenye ulienda kwake ni Mungu tu. Yeye ndio mganga wa waganga. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndio kiongozi katika maisha yako. Amen. From the book of Isaiah chapter 66 verse 2.